Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu ya maji. Kwanza kabisa naomba nimpongeze na kumshukuru Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso kwa namna ya pekee ambavyo anajitahidi sana kuhangaikia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji katika nchi hii, pamoja na naibu wake na katibu mkuu Wizara ya Maji ndugu yangu Sanga. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo wenzangu wamesema hapa, kwa kweli maji ni uhai na hakuna kitu kingine ambacho kila mwanadamu anakitumia kama sio maji. Kuna vitu vingi vizuri vitamu duniani, lakini wanadamu hawavitumii, lakini maji kila mmoja anatumia maji. Kwa hiyo tutakapokwenda kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za maji kwenye vijiji vyetu, tuhakikisha kwamba wananchi sasa tunawajengea uchumi ambao wanastahili kuwa nao. Mheshimiwa Naibu Spika, moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema mengi. Kwa hiyo mimi napenda kuishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutuletea mradi wa maji mkubwa katika mji wetu wa maji Magu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Magu umepata maji, lakini maji yale ni mengi mno ambayo yanastahili kuhudumia vijiji 32 vyenye takriban wakazi 180,000. Maombi haya tumeshayaleta ili angalau haya maji yaweze kuwafikia wananchi wa jimbo la Magu. Katika vijiji hivyo 32 kuna kijiji cha Mahaha ambacho kina wakazi wengi sana, Shishani, Isolo, Kabale pamoja na vijiji vingine Kungulu, Ndagalu, Salama, Mwabulenga, Nyashoshi, Buhumbi, Misungwi, Sagani, Mwalina, Mwamabanza, Watelesha, Mwamibanga, Iseni, Bugabu, Chandulu, Jinjibili, Shishani pamoja na Nyanghanga. Ni vijiji 32 vyenye wakazi 182,000. Vijiji hivi vikipata maji tutakuwa tumewakomboa sana wananchi wa vijiji hivyo, na hasa wakina mama ambao wanaamka usiku wa manane kwenda kuchota maji. Unajua wazalishaji wengi wa uchumi kule vijijini wakina mama, lakini muda wote wanaumaliza kutafuta maji. Anaamka saa 8 anakwenda kwenye maji, kurudi anarudi saa 5. Hana muda hata wa kwenda kwenye mashamba kwa ajili ya kuzalisha kwenye kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana Wizara ya Maji, kwa sababu Aweso ameshafika Magu pamoja na Sanga, waone namna ambavyo wanaweza kutusaidia. Lakini katika mradi huu kulikuwa na upungufu wa kilomita 24 katika mji wa Magu pale, na naamini rais wetu mpendwa hivi karibuni atakuja kuufungua huu mradi wa maji. Sasa hizo kilomita 24 zilikuwa zinahitaji milioni 260. Wakati huo Aweso akiwa naibu waziri na Sanga akiwa naibu katibu mkuu, wote wamepandishwa kuwa waziri na naibu na katibu mkuu. Hebu muelekeze shilingi milioni 260 ili pale kilomita 24 katika mji wa Magu wananchi waweze kupatiwa maji, kwa sababu akija kufungua rais halafu wananchi wakanyosha mabango, sasa sijui atafukuzwa mkurugenzi au DC au atafukuzwa waziri au katibu mkuu. Na mimi nataka waziri na katibu mkuu muendelee kuwepo kwenye wizara hili. Hebu angalieni namna ambavyo mnaweza kusaidia ili wananchi wasiinue mabango. Tuna mji wa Kisesa pale ambao chanzo chake ni Butimba. Chanzo hiki ni cha muda mrefu na tayari mkandarasi ameshapitishwa. Tatizo kubwa ni exemption ili aweze kutoa vifaa vyake bandarini. Hebu tuliangalie swala hili la exemption, kwa sababu ni swala ambalo linakwamisha sana kuendeleza miradi ambayo iko tayari na fedha ziko tayari. Na mradi huu utahudumia katika mji wote wa Lwanyima, Maganda kwa ujumla, lakini Buswelu pamoja na Kisesa, Usagara. Kwa hiyo niombe sana kwa sababu mradi huu ndio utakao kwenda kutatua changamoto nyingi katika mji wa Kisesa, ukiwa na kata ya Bujora, ukiwa na kata ya Bukandwe, ukiwa na kata ya Bujashi.
Kwa hiyo haya ni maeneo muhimu sana ya kiuchumi, na tunaamini kwamba maji yakifika kuna, kwa sababu Rais hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli alitaja Kisesa kwamba iwe makao makuu ya wilaya mpya ya Kisesa. Kwa hiyo maji haya ni muhimu sana, yanasubiriwa na wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na miradi inayozunguka Ziwa Victoria vijiji 16, na wataalamu Wizara ya Maji walifika na tayari upembuzi yakinifu umekwisha kufanyika. Tulikuwa na matarajio kwamba mradi huu ungekuwa umeanza bajeti hii ya fedha tunayoendelea nayo, lakini mradi huu haujaanza, na vijiji hivi viko kabisa kwenye maeneo ambayo Ziwa Victoria linapita pale, na vijiji hivi ni Shinembo, Bundiria, Nyamhanga, Inolelo, Mwamanga, Kigangama, Lutale, Kayenze, Kageye, Itandula, Langi, Matale, Ihushi, Sese, Busekwa. Wakati anakuja kuanda hapa Mheshimiwa Waziri atueleze, kwa sababu ni ahadi ya wananchi kwamba tutakwenda kutatua kero za maji na kumaliza kabisa ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi, ili angalau wananchi wawe na matumaini ya kutosha kwa serikali yao. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niunge mkono hoja kwa sababu namwamini waziri pamoja na naibu na katibu mkuu Wizara ya Maji. Asanteni sana.
Asante sana.